Kupitia Wasafi TV iwe chombo cha kukuza sanaa zetu.
Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Basi tena kuchukua time yako nyingine tena maendelea ku catch up na mimi GQTV online kwa more exclusive na stories zingine zingine kala ambazo zina make headline bila kwenye social media. Leo GQTV online kuna sio mbango tukusogezee zingine hizi hapa kali. Mjanja tano hutaki kuzikosa. Bana, jana ndo tulipata kuona Mnyamwezi Diamond Platnumz CEO mwenyewe wa lebo ya WCB Wasafi alikuwa akiongea na waandishi wa habari juu ya Wasafi TV na juu ya mishe zake ya Wasafi Festival na mishe zingine ambazo zilikuwa zinaendelea. Tulipata kuona kuna baadhi ya maswali mawili matatu kutoka kwa waandishi wa habari ambao walikuwa wakimhoji Diamond Platnumz kumuuliza juu ya movement zake na juu ya muziki wake kwa sasa na juu ya mwelekeo wake wa TV yake. Bana, tulipata kuona baada ya hiyo interview kumalizika, kuna baadhi ya wasanii ambao walitoa shout nyingi na kumsupport Diamond na kuandika baadhi ya mitandao. Bana, leo naenda kumcheki msanii mmoja. Mimi nafikiri kila mtu anamfahamu sana Ramadee. Nikizungumza Ramadee
Mungu mimi nakwaza wewe kwa ubongo wa.
kila mtu anamfahamu na wanamuelewa. Kuna ngoma zake nyingi kali ambazo zilikuwa zinafanya vizuri mpaka leo bado zinaendelea kufanya vizuri. Bwana Ramadee alichukua nafasi yake na kufunguka yafuatayo kupitia kwenye page yake ya Instagram. Bwana, nanukuu kama ifuatavyo: msanii wa kwanza Tanzania kupata freedom. Nasikia furaha sana kuona msanii anaweza kuongea kama msanii na sio mtumwa wa fikra. Big up Nasib, Mungu akuongoze maishani. Bwana, hivyo ndio amefunguka Ramadee kupitia kwenye page yake ya Instagram. Hii hapa ni good news, ni kwamba kuna baadhi ya wasanii lazima watoe shout nyingi na kumsupport Diamond. Unajua kuna baadhi ya wasanii wanashindwa kutoa shout kama hizi kwa sababu huenda wakitoa shout kama hizi kwenye media na kwenye Instagram, kwenye social network, kuna baadhi ya hivyo vyombo vya habari ambavyo vimebania kupiga nyimbo za Diamond. Inawezekana huyo msanii akajikuta kwenye matatizo na yeye kuto kupigwa nyimbo zake baada ya kuonekana Diamond kaongea ukweli. Lakini ukweli wa mambo kwamba kila mtu moyoni amefurahi na kuona msanii ameengage, ameongeza TV, ameongeza of course kazi kwa vijana, yani movement zinaendelea of course, na tamasha lake la Wasafi Festival ina coming. Kwa hiyo so ni kitu kizuri sana ambacho kila mtu anabidi ajivunie kwenye ulimwengu wa sasa wa burudani. Bwana Diamond amefanya kitu kizuri, amedeserve sana bwana. So big up sana, shout out kwa mwenzetu Diamond Platnumz all the way from Tanzania bwana, much respect kwake. So leo mimi na catch up out, so tukutane tena.
Au kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gq.